Ngapi? Ha? 21. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Katika tafsiri yetu kuna mambo mengi tumeyaacha na tunachukua mambo yaliyokuwa muhimu kwetu na tunaacha mambo yaliyokuwa si kwamba haina umuhimu, ina umuhimu, lakini kusema kweli hatujui. Hata tukija tukieleza itakuwa darsa yetu itasinzia tu, kuna watu watasinzia hapo, isipokuwa watu wachache watakayofahamu. Mfano, tukitaja mambo ya nahwi tu, ile mipangilio aliyoipanga Allah subhanahu wa ta'ala, zile ayat ni muujiza mkubwa sana. Sasa tukija tukiingia katika mambo haya, Sheikh Rashid, labda nikuleteni angali muone mzigo hii inaeleza ile mipangilio ya nahwi tu, hii wau gani, hii lam gani, hii sisi sin gani, hii ya gani, na kwa nini ikaanzia hivi, kwa nini ikamalizia hivi. Shekhe, hatutoki karibu, nafahamika vizuri eh? Lakini inshallah tuchukue kiasi chetu Na tukafika katika darsa yetu tukaeleza sukun kwa ufupi, tukaeleza almawadda kwa ufupi, tukaeleza rahma kwa ufupi, na inshallah bila shaka yote yamefahamika. Ndoa haiwezi kujengeka kwa nini? Mahaba. Lazima iwe vitu viwili ambayo inasaidia hii mahaba. Si kwamba mahaba haina maana, hatusemi hivi, lakini mahaba inakuwa na mwisho, wala huwezi kuijenga nyumba kwa mahaba ikiwa haikuingia almawadda warahma, haiwezi kudumu Sheikh ndoa, kwa sababu ndoa sidhani kama mwisho wa ndoa ni duniani tu, hapana. Ndoa mpaka peponi. Inshallah Mwenyezi Mungu atuwafikishe tuwe na umoja, tupendane, kusikilizana sisi wenyewe na sisi na wake zetu inshallah, na watoto wetu na jamii yetu inshallah. Iingie mawadda ndani ya jamii pia, warahma ingie ndani ya jamii pia. Haina haja kurejea tena nyuma, na tukasema huku tuliozungumza huku nyuma kwamba rahma ni riqqatun fil qalb, kama mnafahamika, riqqatun fil qalb. Huyo kwa Sheikh Kasim unafikiri ukepa فالبيوت التي دامت واتصلت إنما بنيت ala almawadda, majumba yoyote iliyokuwa inadumu, maana nyumba inakusudiwa ndoa, nafahamika. Pia nyumba inakusudiwa familia, kama alivyosema Sayyidina Ali bin Abi Talib, wa in aradta li nafsika zawjatan fa'alayka bi asli ad-dar khudh min khiyarihi. Asli ad-dar, kataja dar, hakutaja familia wala hakutaja. Ukitaka kuoa kimbilia kwenye nyumba wa asili. Nini nyumba ya asili? Nini nyumba ya asili? Ni nyumba gani? Nyumba ambayo imeshikana na dini na maadili ya kidini. Khudh min khiyarihi, tafuta aliyekuwa bora. Basi kwa hivyo ukisikia albuyut, majumba, falbuyut allati damat wattasalat, majumba ambayo ilikuwa imedumu na ikawa na mshikamano mkubwa sana, ni ilijengwa kwenye mawadda na rahma. Waman zaama anna baitan dama udduhu ila inqiradhihi au alaqata baina rajulin wa imra'a damat min awwal yawmin ila an yanqadhi umruhuma qawamaha alhub faqad faqada wa akhta. Nyumba yoyote yoyote atakaizua kwamba nyumba yoyote ikadumu hasa na ikawa na mshikamano umri ya watu wawili hao, umri yao tangu mwanzo mpaka mwisho, ikasimama kwa umadhubuti sawa sawa kwa ajili ya mahaba tu peke yake, akasema hivyo, basi huyu ameshakosea na ameshapotea. Ni kuzungumza maneno haya ni kinyume kabisa, haiwezekani kudumu kwa mahaba, na tushaeleza huko nyuma. Wala nadhunnu annahu yujadu mithli hadha ala dhahri al-ard, sidhani kama inaweza kupatikana haya tuliyozungumza kwamba ndoa inathibiti kwenye mahaba, sidhani kama iliwahi kutokea katika dunia hii, si rahisi. Falbuyut allati damat wattasalat inma buniyat ala almawadda, nyumba yoyote iliyokuwa inadumu hasa umadhubuti kabisa imejengwa juu ya almawadda. Mawadda ni kitu gani? Allati hiya muktasaba, ambayo inachumwa, inatafutwa. Ile almawadda inatafutwa. Unajua hawa watu wenye ilmu ya handasa hii, Sheikh Abdallah, hizi gari tunazotembelea unajua kama inatumia betri ha? Sasa ile betri ukichukua ndani ya gari, ile betri ukichukua, Sheikh Ramadhan, Sijui kama unaijua fani hii. Ile betri ile ukiifunga vizuri ndani ya gari, halafu ukapiga start, ukaondoka safari yako yote, kama Tanga, Arusha, wapi, kwa kutumia betri tu peke yake, maana haichajiwi ile betri, ile betri ishachajiwa tayari, imeshajaa. Halafu unaiweka ndani ya gari, unapiga start, unakwenda safari yako. Je, unaweza ukafika hiyo safari? Hao ndio wataalamu lakini wengine wanyamaze kimya, hawajui. Lakini hao watu wenye wataalamu wa gari akwambia haifiki. Kwa nini sasa? Betri mpya bwana, unachukua dukani, halafu betri mpya. Allahu akbar! Jawabu tushaipata kwa wataalamu wa gari, lazima ile betri ipate nini? Ipate chaji, ndiyo inadumu. Safari yako utakuta kila wakati maanake imejaa ile betri, lakini ikiwa hamna chaji shekhe, hufiki mahala, hata ikiwa ni mpya ile betri. Basi na ndoa ni hali kadhalika. Ndoa ikiwa unategemea mahaba, hata ikiwa una uzuri gani wewe mwanamume na kuna uzuri gani wewe yule mwanamke, haidumu shekhe. Kwa nini haidumu? Wewe unategemea mahaba, hakuna mawadda wala hakuna rahma. Yule atezeka, atagonjwa mmoja wapo, mahaba itakwisha. Aambie bwana, mimi sitaki matatizo, mimi nimeoa kwa ajili ya uzuri na raha. Leo ile uzuri shapotea na raha, nenda zako kwa wazee wako mwikushi. Na huyu ni hali kadhalik. Wafikiri wewe tu peke yako? Hapana. Watu wawili. Sheikh Abdallah upo? Antuambia shekhe, yeye katika mambo aliona hiyo inajengwa juu ya mawadda, ambayo katika durusi za nyuma kama mnakumbuka, mawadda inatafutwa, unahangaika nayo kama ilivyokuwa ile betri inataka ile chaji kutokana na alternator au dynamo, ina haja, maana inazunguka ile, halafu ndio inapeleka kwenye betri, ikawa inajaa ile betri. Fahamu eh? Na kwa hivyo mawadda lazima uitafute Sheikh, kwa mambo mengi unaitafuta mpaka ikawa mwanamme kajaa chaji, maana anaweza kuwa yule mwanamme ikawa yeye ndiyo betri, mwanamke ikawa ndio alternator, na mambo nyingine inageuka. Unafahamu, mwanamme ndiyo anakuwa alternator au dynamo, majina ya kizamani yale dynamo ya zamani, sasa hivi kuna alternator tena. Tuchukulie mfano huu huu, na mwanamme wakati mwingine lazima awe nini? Alternator. Amtie chaji mkewe, ndio maisha yanavyokwenda namna hii. Na pahala popote tu, si kwa ndoa tu peke yake, katika akhlaq ziwe hivyo hivyo, katika muamala ya biashara ni hivyo hivyo. Mmojawapo tu akigonjwa, basi hakuna safari Sheikh. Hata katika muamala hii biashara unaifanya mashirikiano na mwingineo, baraka inakuja ndani ya mawadda na rahma pia.
Moja wapo akiingia tu kwamba mbovu, basi inaanguka kila kitu, inaanguka kila kitu. Kwa hivyo hii yote hii almawadda ni ziada juu ya mahaba. Mawadda ni ziada juu ya mahaba, ambaye mahaba ni kitu gani? Tabii.
Ashq.
Tabia. Ile mahaba ni tabia. Wa ala arrahmati allati takunu fi qalbi ahadi az-zawjayn nahwa al-akhar, na vile vile rahma iwepo ndani ya nyoyo za watu wawili wote. Ikiwepo rahma ndani ya moyo moja, mwingine hana, Allahu akbar, itakwisha na yafahamu. Lakini wakati mwingine inawezekana isikwishe, tofauti na mahaba. Rahma ikiwepo ndani ya nyoyo ya wote wawili, Allahu akbar. Lakini ikitokea hii rahma ndani ya moyo mmojawapo, hasa mwanamume, pia inawezekana kudumu ile ndoa na inawezekana kukatika, lakini mahaba haidumu. Rahma ina nguvu, fahamu? Rahma ina nguvu, inatajwa mara ngapi katika Qur'an? 75. Almawadda mara ngapi? Mara 7. Sakina mara ngapi? Mara 4. Ukitazama rahma Shekhe anatuambia, asema wakati wake, asema bil ams, jana, kuntu aqra fi ihda almajallat, asema nilikuwa nikisoma katika gazeti moja. Sheikh anatuambia nikisoma katika gazeti moja, asema ilitajwa ihtifali zaujaini, sherehe ya watu wawili. Kuna watu wengine huku tofauti na sisi, wajua kuna watu wengine wanathamini sana hii mambo ya ndoa. Ikifika mwaka huwa wanafanya ihtifali, sherehe. Basi asema nilisoma gazeti jana, asema nikaikuta inatolewa habari kwamba kuna sherehe ya watu wawili wamesherehekea kwa kufikia miaka 80 ndoa yao, na watu wa Maghrib vile vile haya kaida sisi tu ndio, lakini wengine wanafanya sherehe tena kifamilia na nini ili ni makumbusho na mafundisho kwamba wao walifika muda miaka 80 ndoa yao. Bila shaka wao wanafanya ihtifali ya ndoa yao baada ya miaka 80. Ina maana hao wanaweza kuwa wanafika mwaka 100, kila mmoja wao umri yao inafika miaka 100, kwa sababu wao tangu walipooana mpaka akafika miaka 80 wakafanya sherehe, basi bila shaka inafika miaka 100 au kupungua au vitu kama hivyo.
Kama kupungua kidogo.
Ndoa kama hiyo iliyofikia hadi ya kufanya ihtifali, maana sherehe, hujua kama ndoa hii haikujengewa juu ya mahaba tu. Miaka 80 mahaba shao, kila mmoja analala pake, hakuna tena ile kulala kitanda kimoja. Na ikiwa hawana shekhe, hawana ile nafasi ya vyumba, mmoja atalala juu ya kitanda, mmoja atalala chini, ataona hata mwenzake atamuona kero, anamtia joto. Lakini ikiwa katika hali ya ujana, mnaweza mkajitia ndani ya kiroba hasa na ukapata usingizi mzuri. Wote washa, nafikiri si mgeni nani haya masala. Na asema Sheikh, asema wa indana mithl hadha kathir walhamdulillah. Asema mfano wa hii ihtifal, asema kwetu sisi usiseme mengi, kwa sababu wallahi nikikuelezeni mambo siku nyingine hamwezi kuniamini. Nyie hamjatembea al-Maghrib kule, na hao wanafunzi waliokwenda kule walikwenda katika hali ya utoto, hawakuwa hasa wanatamaan kutazama tabia za watu kutokana na huku walikotoka. Wakiona mambo kama yale haingii kitu katika ubongo, ingii kitu. Wajua mtu haathirika na mahala na malezi, huwa anaathirika, haoni, hana mono kutazama. Lakini jaribuni watu wazima wakasema sisi bora tufanya hafla ya kufanya mipangilio, mwende mkatembelee Waislamu wenzenu, wa mtajua namna wanavyoishi, maisha wanavyoishi mashekhe walioko kule Aljazair ni hatari, huwezi kuamini kikwambia kitu, huwezi kuamini. Lakini jaribuni waulizeni hawa wanafunzi nyendo zao wanapokwenda. Na Allah subhanahu wa ta'ala akawapa heshima, irtifaa kubwa sana kwenye dola, mahala popote wanapokwenda, nyendo zao ni nyendo utastaajabu, kama nilivyosema, huwezi kuamini. Ilifika hadi siku moja ikatokea mushajara kati ya muibadhi na Mwarabu, ule wanaita Mizabi na Mwarabu, kama hapa Mswahili Mwarabu, yani haya majina maanake na wao ndio wanashika sana umoja wao. Kila ukitizama hospitali mzuri ni ya kwao, biashara ni ya kwao, biashara kubwa kubwa, wana mshikamano kila mahala wanapokwenda na kituo. Haina haja wewe kutafuta hoteli au nini na nini, au sio?
Umoja wao, akitoka mtu hapa akienda Tanga kule, tayari unafika, utahudumiwa kwa kila kitu.
Hakuna ugeni, hakuna kwa huyu ni mgeni ahangaike.
Mwibadhi tu huyu, mwibadhi tu. Basi ilitokea siku moja ikhtilafu kati ya mfanya biashara mjini huko mjini, yule kijana yule mbadhi kijana anauza biashara, ikatokea ikhtilafu kati yao, nimekupa pesa hujanipa nini na nini. Basi walitokea ukiona ile ugomvi, kila anaipita pale akaambia nini, anauliza kitu gani? Akaambia huyu hivi, huyu nimempa pesa, anasema yule mimi hajanipa pesa, mimi na utaratibu wangu nidhamu yangu hapa, pesa siitie kwenye draw mpaka nimaliziane naye, lakini yeye mna hakika mimi hajanipa. Basi kila mmoja, ule mji ni wengi sana Waarabu, kila anayepita akaambia nani hao mizabe? Akaambia na, akaambia mimi siamini, umekosa. Anapita mtu mwingine ambia mimi si, kwa watu hawa hapana. Kila anayepita akaambia kwa watu hawa hapana. Akia pale akaambia bwana, sikiliza, mpe haki yake uende zako, mpe pesa zake uondoke, sisi hatuko pamoja na wewe hata siku moja. Hawayajui, laiti kama wanajua. Tazama thamani yao ilivyokuwa inapanda kutokana na umoja wao. Sheikh, katika mahala popote wanapoishi maibadhi kuna kura kama hii Alqarara, na sasa hivi kama Ghardaya asilimia kubwa ni wao, lakini siku hizi wana ingia, lakini mahala popote wanapoishi kuna mahakama na kuna vituo vya polisi. Hakuna mtu anayepita. Ukienda mahakamani hakuna mtu, ukienda kwenye vituo vya polisi hakuna mtu, wanawekwa tu na serikali basi. Tazama maibadhi walioko hapa,
Unajiongoza wenyewe hao.
sijui mnanifahamu vizuri. Ukitazama umoja wao hatari, na Mwenyezi Mungu kawapa njia ya usalama na amani popote wanapokwenda, wanaheshimika. Basi anasema vile vile katika mujtamaa yetu, fahal nadhunnu annahu lam yaqa bainahuma ayu nizaa abadan au lam yankur ahaduhuma ala al-akhar shay'an min tasarrufatihi au sulukihi au khuluqihi au khalqihi, hadha amru muhal. Lakini pamoja na haya, haiwezekani watu kuishi pahali pamoja bila mmoja kumkera mwenzake, bila kutokea jambo lolote siku nyingine, tabia yake, sura yake kubadilika, au maneno yake au mengineyo yoyote, mazali wanaishi pahali pamoja. Hii ni kitu muhali. Lakini kitu chochote kinachojitokeza Inazimwa na mawadda. Mawadda ndiyo kazi ya kufuta vitu kama hivi. Vitu kama hivi vinafutwa na mawadda na rahma. Wanaweza ikatokea ikhtilafu, mmoja akamkera mwenzake, au mambo yanajitokeza katika haya, lakini inakuja almawadda warahma, inasafisha, inaondoa ikhtilafu ile, inaondoa doa. Kama vile kanzi yako ikiingia taka, ikiwa unayo washing machine utaitia tu kwenye washing machine itatoka safi kabisa, unafahamu? La, ikiwa huna washing machine unakwenda kuifua kwa mikono yako na sabuni unaianika, vipi ile nguo itakuwa na? Kwa hivyo jamani, tukimbilie kul mawadda warahma, ndio tutaishi. Na maisha ya kidunia ni mfupi sana, na khilafu imejificha. Maisha ya dunia huna uyakini kama wewe utaishi miaka 2 au 3 au 10 au unajiona mzima, lakini wangapi waliondoka wazima kabisa wakapata ajali ya ghafla ambaye hakutegemea. Na sisi ni hali kadhalika, tuishi kwa mawadda na rahma, ndiyo maisha ambayo ya kwenda huko safari, ndiyo kipando chetu hicho, nafahamika vizuri. Tutapata nini? Tutapata sakina ikiwa mawadda na rahma unaiweka nasba ayunin, mbele ya macho yetu. Itazama mawadda inakukalia, ikitokea kitu mawadda inakuja, ikitokea kitu kingine rahma inakuja. Falaysa min al'abath fi shay bal min alhikmati albaligha an yadhkura Allah ta'ala huna arrahma. Si kitu cha mchezo mchezo hiki kitabu Qur'an, si kitu cha kuchezea, bali ina hikma kubwa sana hii Qur'an ambayo inafika mbali, ina muono wa Qur'ani kuona mbali sana. Macho ya Qur'ani ni mbali sana, inaona mbali, ambayo sisi hatuna muono huo. Unafahamu? An yadhkura Allah ta'ala rahma huna, kutaja hii rahma, kuitaja hapa ikawa ni bure tu, kama mtu ana hapana. Itajwe rahma sehemu hii, wewe unapitia kila wakati unasoma Qur'an. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Wafikiri neno kama ile kulitaja Allah katika aya hii kuhusu habari ya kujenga familia ni bure? Hapana, sio bure, ina maana kubwa. Fahia, kutokana hii rahma min ajalli ni'amillah, ni katika neema kubwa Mwenyezi Mungu juu yetu. Neema ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kubwa mno kwetu sisi, lakini hatujui thamani yake, hatujui thamani yake, lakini ni neema kubwa hii. Rahma ni neema kubwa. Ikipatikana rahma ikipatikana katika majumba yote, ndiyo msingi ya uhai.
Na ndiyo msingi wa umoja wa kuijenga familia hii, ikiwepo rehma. Ni neema kubwa ya Allah subhanahu wa ta'ala ikiwepo katika ukoo. Ukoo huu utatoka, lakini ikitoka rahma, shekhe, hata ikiwa wanafanya ibada namna gani ni bure tu, hata ikiwa wasomi namna gani ni bure tu. Hatuwezi kusema kama ibada haina maana au ilmu haina maana, la, sivyo hivyo. Unaweza kuwa na elimu lakini ikikosa rahma haikupati, haina faida na wewe. Ni kama ulichukua mzigo, unatusha mzigo, hujui kilichomo humu, wewe kazi yako kubeba tu, kumpelekea mtu mwingine basi. Kama vile kwetu unavyoona punda na ng'ombe wanatisha mizigo na halafu bakora juu, hajui mzigo hii mna nini ndani yake, unakwenda kumpa faida mwingine. Unaweza kuwa unasoma elimu yote ndani ya familia haikufaa kitu. Unaweza kuwa na mali yote ndani ya familia haikufaa kitu, wanastafidi watu wengine huko. Na siku ya Kiyama utaulizwa, sio bure. Elimu uliyopata familia yako ilipata faida gani? Mali Allah subhanahu wa ta'ala yakupa familia yako ilipata nini? Hatari. Ikiwa rahma hayumo, haiwezi kukufaa kitu. Min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha. Hii lam gani? Allahu akbar. Waja'ala bainakum mahabbatan, waja'ala bainakum mawaddatan wa rahma. Faman razaqahu Allahu ta'ala shay'an min hadhihi ar-rahma, yoyote atakayepata riziki kutokana na Mwenyezi Mungu, riziki hiyo ndiyo rahma yenyewe katika moyo wake, fa innahu yastati'u an yatajawaza kulla masa'ib alhaya, anaweza kuvuka mahala popote ya shida ya uhai, katika matatizo ya uhai, basi Allah subhanahu wa ta'ala anaweza akakujalia uwepesi katika maisha yako, fika itakayokufika, lakini tahabari huna. Allah subhanahu wa ta'ala, Allah qadir, hashindi na kitu Allah subhanahu wa ta'ala. Muhimu uchukue rehma katika moyo wako. Ukichukua rehma ndani ya moyo wako, itakuwa kila kitu kigumu kitakuwa wepesi. Ikiwa Allah subhanahu wa ta'ala kakupa mtihani ya utawala, itakuwa wepesi kwako ikiwa mna rehma, ikiwa mna rehma ya kuonea maskini, kuonea huruma maskini, kuonea huruma raia, kuonea huruma mwenye kudhulumiwa, basi na wewe utaishi maisha ambayo ya maajabu katika section ya ile utawala wako. Allah qadir. Na Allah subhanahu wa ta'ala ikiwa kakupa mal wahka sana, shida mal usiona hivi, inma amwalukum wa auladukum fitna. Halafu mbele inakuja ni Fattaqu innama amwalukum wa auladukum fitna. Sheikh Rashid, nakuja nini badali yake? La, fattaqullaha mastata'tum, au sio? Innama amwalukum wa auladukum fitna.
Wallahu indahu
Kwanza inakuja inna
Inna min amwalikum wa auladikum
min azwajikum wa auladikum aduwan lakum fahdharuhu wa in ta'fu,
wa auladikum tasfahu wa taghfiru fa inna Allaha ghafurur rahim.
mwisho inakuja ghafurur rahim. Khalafu inakuja nini? Innama amwalukum wa auladukum fitna.
Wallahu indahu ajrun adhim fattaqullaha. Wallahu indahu ajrun adhim fattaqullaha ma istata'tum.
Tazama, Allahu akbar. Innama amwalukum wa auladukum fitna, ikukusanyika mali na watoto. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Fitna kubwa sana, mtihani mkubwa sana. Lakini utakapoeka uadilifu, ndiyo hapa mtihani mkubwa sana. Taka Allahu akbar. Kwa hivyo pamoja na msukosuko huu wote, wanatakiwa wabadilike, mzee abadilike na watoto wabadilike, waweke rahma katika nyoyo zao, mambo yatakuwa sawa. Lakini ukitoa rehma, Allah, hakuna kitu kitakachokuwa. Asema kama taqifu alayhi kulluha la yaraha sa'batan au kabira, itakuwa wepesi kwake, hawezi kuiona kwamba kitu hicho ni kubwa sana. Ile amana aliyopewa ya utawala hawezi kuiona kama ni kubwa, na hawezi ikiwa na yule ikiwa na mali watoto, basi ikiwa vile vile itakuwa mwepesi kwake. Waruhama lahum atf wa hanan hatta ala khusumihim. Ruhama, watu wenye rehma ndani ya nyoyo zao, basi watapata atf ya kuelekea mahala pa huruma na hanan. Hanan kama vile
huruma,
huruma, lakini ina ile huruma
Mapenzi.
yake ni kama vile nyama, ngamia, mbuzi au ngine, unafahamu, ana mlio fulani mtoto wake ukimpeleka mahala hivi, kaona vipi, unamwona vile ana hanan naye, mpaka kilio anatoa kilio fulani hivi. Huyu mwenye rehma, unafahamu, hata ala khusumihim, mpaka kwa maadui wao. Mtu mwenye rehma ndani ya nyoyo, jefahamu, mpaka kwa watu walio khusumihim, watu wanagombana nao, Ishafahamika? Wa hadha ma nuhissu bihi fi qulubina, hii ndiyo tunahisi sisi, Sheikh asema tunahisi haya katika nyoyo zetu. Walhamdulillah, tumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Mimi wajua si kwa, lakini msije kanielewa kama najisifu, hiyo sitaki, lakini natoa kisa ibra na fuatilieni kama ni kweli au si kweli. Kuna mtu mmoja kanivamia tangu mwaka 2000 katika eneo langu la halali yangu, akanivamia tu kwa kutaaddi, na kutokana na cheo chake na wake na nini, katafakhar, watu wote eneo hiyo wana staajabu mambo ilivyokuwa. Nikampeleka mahakamani mie miaka tangu 2000 nasota naye na nikenda. Alhasil hadith refu, lakini nakupeni kwamba ni ibra na sisi tupate rehma katika nyoyo zetu. Mwisho kabisa ikachukuliwa. Alhasil, siwezi kuzungumza sana, lakini kwa ufupi, Allah subhanahu wa ta'ala si kwa uhudari, anataka kutoa haki Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka karibuni hivi ikahukumu mahakama ile jengo lake aliyoijenga pale bomolewe yote. Nikamwambia unasemaje? Yeye ni upande mwingine, unasema nini? Unaambia nini? Haiwezekani hili swala. Anambia hakai hapa yeye, na majivuno makubwa na nini na nini. Akamwambia basi, ikaandikwa ikaandaliwa jeshi na nini na askari buldeza na nini na kila kitu, na kwenda mbele. Ndipo hapo alipoamka, ikawa kila mahala kamalize vituo vyake nini, kila mahala anapokwenda mawakili hawa kwa wingi, kila wakili anapokwenda na kwambia bwana, alipofika akamwambia bwana, hii ni mahakama, sisi hatuwezi kuzungumza juu ya mahakama bwana, ifanyike hii kazi. Basi alipoona hakuna njia pa kwenda, milango yote ni yote, alfajiri itoke, ishandaliwa kila kitu, nikaitwa mimi mwanasheria mkuu wa wilaya hapa hapa, anambia shekhe, sikupe amri, maombi kaja hawa familia na nini wananiomba. Nikamwambia mheshimiwa, mimi Muislamu, unasemaje? Akanambia tupatane. Nikamwambia shekhe, huyu hakutaka mpatano, miaka yote hakutaka mpatano. Sema basi nakuomba musuliane. Nikamwambia toa amri yako, unasemaje? Nikamwambia si kwa amri, ni kwa khiari. Nikamwambia sawa, toa mapendekezo yako. Ishaandaliwa kila kitu, ni kutoa tu mimi amri iende kafara bomoleo yote. Basi nikapitisha sulhu pale kwamba hili jengo aliyojenga yeye, kwa sababu majengo ni gharama kubwa, Ushafahamu? Kuliko kubomolewa ni hasara ambayo kubwa sana, ni hasara kwa upande wake, lakini wewe unastafid, napata ardhi yako na nini, sehemu kwenye ramani nini, kila kitu. Kaambia inshallah, nikasimamisha zoezi ile pale. Ushafahamu? Watu tukagawa na watu wote wakastaajabu, sema sisi hatujawahi kuona mtu kama wewe. Hasim tena upande nyingine, si Muislamu. Maana alivyohangaika wakienda mpaka BAKWATA, akienda BAKWATA, nikapigia simu mpaka wapi, nikamwambia haiko siri swala hii. Nyie kazi yenu mambo ya ndoa, mirathi, kazi yenu. Niacheni mimi nipambana naye. Nyie kwanza hamjui. Hii rehma inatakiwa katika moyo wa Muislamu, atembee naye, ndiyo rasilimali yake. Rehma hata kwa maadui. Adui yako huyu adui yako uwe na rehma. Tumekaa vizuri na watu wote wakastaajabu ile, sema sisi hatujapata kuona namna hii. Sijui nini. Ifuatilieni kama siku ile inaizungumza, ifuatilieni. Ha? Naam Sheikh. Nini? Shekhe, ile kukubali tu mimi akachukua sehemu, mimi nikachukua sehemu, ni faida kubwa kwa upande wake, na mie ni sehemu kubwa sana. Nikakwambia watu walistaajabia ile swala, ndio sijawahi kuona. Tazama, insaf na rehma inatakiwa katika moyo wa Muislamu. Utawala wa Kiislamu alivyokuwa utawala wao, rehma za uongozi mpaka kwa makafiri. Nikikupeni hadithi ya Saidna Umar katika utawala wake, kaishi na Wakristo maisha gani na Mayahudi na wengine, rehma kusubutu kugusa kabisa, wanapewa hadhi yao na ihtiramu yao na kila kitu chao na milki yao na nini na kila kitu, rehma. Sisi leo Waislamu rehma hatuijui. Leo unaweza kumkamata mwizi Muislamu akaweka mipira akamiminia petroli, unafahamu, akauawa. Rehma gani hiyo? Dini gani inaruhusu kufanya namna hivi? Mtu kaiba viatu, kaiba nini, hujui akili yake, hujui shida yake, hujui mambo yake. Baada ya kumkamata kwa ihtiram na kumfundisha, unakwenda kumtesa mtu kwa ajili ya viatu, unamua kwa ajili ya viatu. Hii rehma yuko wapi jamani? Juzi hapa vijana wangu tulikuwa nyumbani kule, alitokea mtu akatuibia girenda na thamani, tukapeleka ripoti polisi, tukachukua arabii na mtafuta, tunatoka msikitini juzi tukamkamata hapa, watu akitaka kumua, lakini tukasimama kidete kumlinda. Ambia hapana, siguswe, nyie si mahakimu hapa, kuna dola. Tukamchukua kwa amani mpaka tukampeleka polisi.
Yuko ndani sasa hivi Kijitonyama. Natazama vijana wanaweza kwenda mbio, mimi siwezi kwenda mbio. Ukimuona njiani pale wakashuka, mimi nikaiweka gari upande, watu wana ilani, lakini pale nilipotokeza tu uso wangu mie pale, tazama ihtira, watu wote pale wale waliomfuata wakajizuia. Rehma imefanya kazi. Na nikupeni mithali nyingi sana. Lazima tuwe na rehma katika nyoyo zetu. Leo Waislamu wamepoteza rehma ndani ya kapoteza rehma kwa mkewe, kapoteza rahma kwa watoto wake, kapoteza rahma ndani ya jamii. Tutaishi vipi? Hii pepo tutaipata vipi ikiwa rahma huna ndani ya moyo? Kwa hiyo rahma itakiwa ndani ya moyo wa rais, mawaziri, viongozi, ndani ya nyoyo za polisi, ndani ya nyoyo za watu wote, rahma inatakiwa iwepo. Bila si hivyo maisha yetu itakuwa ni maisha ya dhanki na taabu na chuki na nini na kila kitu. Hata mtu Muislamu wenzako anaweza kumponda Muislamu wenzake, kakosa rehma. Watu wengine wanaweza kuja hapa akasikia tu yeye kaguswa na jambo au nini, anaweza akakimbia akaanza kutoa maneno huko nje, kakosa rehma, ana rehma. Inafahamika? Anaweza mtu akakimbia hata darsa kwa ajili ya kukosa rehma ndani ya moyo, hana rehma. Anaweza mtu kakosana na ndugu yake, Muislamu wenzake, mkewe, watoto wake, kila kitu, kwa sababu rehma hana. Lakini kama anakuwa na rehma hawezi kufanya. Rehma ndiyo usalama katika maisha yetu. Na yote ugomvi hii yote ukitazama dunia mzima wanauana kwa ajili ya kukosa rehma. Hawezi mtu mwenye rehma akatoa amri ishuke bomu mahala au repua watu waliohusika wasiohusika. Rehma hii kwa Sheikh rehma hii kwa Mwenyezi Mungu ukakupa ile ile, huna uwezo wa kuipata bomu kama ile, lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala kakupa. Na khilafu la ilaha illallah Muhammad Rasul. Na mazungumzo mengi kuhusu habari ya rehma, lakini wakati wenyewe umefika. Kwa hivyo natoa nasaha, natoa usia pamoja na kuhusia nafsi yangu. Sio maana yake mimi najifanya mimi hapana, hii sio sana, lakini natoa hii amana, na amana hii inanigusa na mimi vile vile. Nisije mimi nikatoa tamko hapa watu wakasema ananikusudia mie. Naam, ikiwa umo wewe, naam, inakuhusu. Ukitaka usipotaka inakuhusu wewe. Hamake utakavyohamaki, vimba utakapovimba, toraka unavyotoraka, lakini ikiwa unayo ile inakuhusu, ukitaka usipotaka. Na si wewe tu peke yako, na mimi pia inanihusu. Mimi hii naizungumza inanihusu na mimi vile.
Kwa lazima tuwe na rehma inshallah. اللهم علمنا ما لم نعلم، فهمنا ما لم نفهم، إنك أنت العز وأنت الحكم وأنت على كل شيء قدير. اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا ولي سواك يا رب العالمين. اللهم قو وحدتنا واجعل المحبة بيننا وارزقنا من حيث نحتسب من حيث لا نحتسب، واجعل عاقبتنا خيرا مما نحن فيه. اللهم اعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداءك أعداء الدين يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.